Mzigo unaanza, kuna huyo dada hapo anaongea na simu, anaitwa Elhoma. So akawa anasikia mtu anagonga, akamwambia ambaye anaongea naye kwenye simu, naomba kidogo nikamsikilize huyo mtu ambaye anagonga. Akaacha simu pale kitandani, anatoka hapo, anaenda kufungua mlango, anaingia huyo mshikaji anaitwa Buchi. Akamwambia, "Hey, vipi?" Akamwambia, unafuata nini chumbani kwangu bwana? Akamwambia, samahani bwana, kuna kitu nitaka nizungumze na wewe. Naomba uigize kuwa mpenzi wangu babangu atakaporudi, wakati mimi natafuta mpenzi wa kweli ambaye nitaka nimuoe. Dada akamwangalia mshikaji akamwambia, "Ni wewe unajielewa kule unachokizungumza? Mbona unaongea vitu vya ajabu? Naomba uondoke haraka chumbani kwangu." Akampiga na kibao pale akamfukuza. Hatujui nini kilitokea mpaka wamefikia hatua hii. Mzigo unaitwa Perfect Yours. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri wezavyo. So turudi mwanzo kabisa. Ngoma inaanza, tunamuona huyo Elhoma alikuwa anarudi shule, ametoka kugraduate, so anashangiliana pale na mama yake. Mama anafurahi sana baada ya mwanawe kufanikiwa kumaliza shule na tayari sasa atakuwa anasubiria ajira tu ama anaenda kuomba kazi, mwisho wa siku aweze kuisaidia familia. So mikogo kama yote pale, mama mtu amefurahi, anaomba kwa Mungu kabisa, anasema Mungu amesikia maombi yangu. Mwanangu umefanikiwa kusoma na sasa umemaliza, namshukuru sana. Dada alikuwa amesomea masuala ya biashara. Baada ya hapo kinachofuata ni kuingia mtaani kutafuta kazi. Huku pia tunamuona huyo mshikaji Buchi amerudi nyumbani na kukutana na baba yake hapo. Mzee anasema mwanangu umerudi, najivunia sana kuwa na wewe, umefanikiwa kufaulu, umefanikiwa kumaliza masomo yako, sasa ni muda sahihi sasa wa kwenda kusimamia biashara zangu wakati mimi najiandaa kustaafu. So huyo Buchi pamoja na Ilhoma walikuwa ni marafiki wa karibu sana. Tofauti ni kwamba huyo Buchi alikuwa anatokea kwenye familia ya kitajiri, alafu Ilhoma alikuwa anatokea kwenye familia ya kimaskini. So baada ya jamaa kurudi hapo, Buchi kazungumza na baba yake, mzee akamwambia nataka wewe usimamie biashara zangu sasa kuanzia sasa, na muda sio mrefu nitakuwa ninasafiri, nataka nikae nje kama wiki 3 hivi, kwa hiyo muda wote huo ndio utakuwa una overseas kila kitu. Akaambia baba, ndio kwa nimerudi alafu unanipa mikazi tena. Akaambia iwe haijalishi, yani umekuja hapa mtoto wa kiume, inabidi ujue masuala ya kazi, ujue kazi inayofanyika na mwisho wa siku uweze kutake over kampuni. Baada ya pale, kwa sababu yeye mshikaji hakuwa anapenda sana kusoma, so akawa amempigia huyo dada Elhoma rafiki yake, akamwambia nakuomba uje nyumbani. Akamwambia bwana, mimi nina mishe zangu, nataka niende mahali kufanya interview. Akamwambia bwana, achana hizo interview, njoo nyumbani haraka, na shida na wewe. Ndo dada siku hiyo tunamuona hapo amefika, wamekumbatiana pale, akamwambia mwanangu, nimekumisi muda mrefu. Muda mrefu wapi? Tumetoka shule muda sio mrefu tu, unasema kwamba umenimisi. So alikuwa ni marafiki washikaji. So baada ya muda mshikaji akamwambia kwamba baba yangu analazimisha nichukue kampuni niwe naongoza kwa muda ambao yeye atakuwa nje, lakini pia ananitaka nioe. Sasa hapa nimekuita kwa jambo moja tu, kwanza uweze kukubaliana na ofa ya kazi ambayo nataka nikupe, nataka nifanye kazi na wewe kwa sababu unajua mimi kichwani hamna kitu. Kwa hiyo najua nikikaa na wewe tunaweza tukafanya kitu kikubwa zaidi na utaweza kunisaidia kazi nyingi. Lakini pia kuna hawa wasichana hapa nataka uwaangalie, chagua hapo mmoja kati yao ambao unaona kabisa anaweza kunifaa nikamuoa. So dada akawa anaangalia wale wasichana akamwambia umempenda nani hapo, niambie hata mmoja ambaye unafikiri naweza nikamuoa. Akamwambia vipi kuhusu na Esther? Akamwambia Esther nishaachana naye bwana, na huyu mwingine unanitajia anitaki, kwa hiyo chagua mwingine. So mshikaji alikuwa ni mtoto wa toto zile, alikuwa anapenda sana mademu, ingawa tu au mademu wenyewe walishamshtukia, kwa hiyo wengi wao waliachana naye. So hapo anatafuta mke wa kuoa na anapata tabu kwelikweli. Akamwambia basi ndio hivyo, fikiria na uniambie kama unaweza kufanya kazi kwenye kampuni yetu, lakini pia hebu angalia vizuri mwanamke ambaye anaweza kanifaa kwenye hao ambao nimekuonyesha. Dada akawa ameangalia pale akamwambia bwana wewe chagua mwenyewe bwana, mimi siwezi kukushauri kuhusiana na mapenzi. Narudi huku namuona huyo dada hapo Ilhoma yupo zake nyumbani anazungumza na mdogo wake anaitwa Matilda. Akaambia nimezunguka sehemu nyingi sana kutafuta kazi nimekosa. Nimeenda kwenye interview hawajaniita. Sijui nimekosa gani mimi. Nimefaulu vizuri lakini hakuna nilichopata. Wakati anaongea pale bi mkubwa akawa ameingia ndani anasema kuna nini hapa jamani kinaendelea? Ilhoma akamwambia bwana nimekosa kazi ile ambayo nilikwenda kufanya interview. Mama akapumua kwa pumzi ndefu sana akamwambia mwanangu unajua utapata tu, lakini hivi ulishaongea na Buchi kama anaweza kutafutia kazi yoyote, kwa sababu si unajua babake yule ni tajiri. Wakawa wanamwangalia pale na Matilda anasema hey, inabidi aongee na Buchi. Baada mama kuondoka pale, huyo Ilhoma akawa anasema wewe usije ukamwambia mama kwamba Buchi anataka kunipa kazi, mimi sitaki kufanya kazi kwenye kampuni yake, najua tu anataka kunitumia yule, sitaki kabisa mambo yake. Baada ya kutoka kazini akaja dukani ambako alijua tu kwamba atamkuta Ilhoma. Akamwambia kwa hiyo umekataa kabisa kufanya kazi na mimi, umekuja kuuza mikate hapa. Akamwambia hapa ndipo ambapo najisikia furaha kufanya kazi na najua kazi nyingine tu nitapata. Akamwambia bwana nisikilize bwana, nakuhitaji sana kwenye kampuni yangu, nahitaji ufanye kazi kampuni yetu kubwa, nitakulipa vizuri, sijali sana kuhusu pesa, kwa nakuomba uje ufanye kazi. Akamwambia bwana mimi kufanya kazi naye naona mieusho, najua tu mazoea atakuwa mengi. Akaambia hapana, nakuahidi nitakutekea vizuri sana ukikubali kufanya kazi na sisi. So baadaye dada akamwambia basi sawa nimekubali, lakini nitafanya kazi kwa mwaka mmoja na nahitaji zaidi muda kufikiria. Akaambia wakati unafikiria basi chukua hizi karatasi hapa, nataka uzifanyie kazi. So akampa makaratasi akamwambia nataka wafanyie kazi. Baada ya kujifikiria sana, sasa tunamuona hapo huyu Ilhoma amekubali kuja kuanza kazi kwa mshikaji huyo Buchi kwenye kampuni ya baba yake. So siku hiyo amefika hapo, ilikuwa amechelewa. Akamwambia mbona umechelewa kuja kazini? Akaambia unajua inabidi nipande magari mengi sana, alafu ninapotoka ni mbali, kwa hiyo ilikuwa ni hiyo ugumu mpaka kufika hapa, ndio maana nimechelewa. Akaambia siku yako ya kwanza kazini umechelewa. Akaambia ndio hivyo, Akaambia vipi, kazi niliyokupa umefanya? Nimefanya na nimeweka idea 5 ambazo nafikiri zitafaa. Akaambia sijakwambia unipe idea 5, nimekwambia idea ni moja tu. Akaambia si tunachagua ambayo itakuwa ni bora zaidi ndo tutaenda nayo. Baada ya pale dada akawa ameondoka. Kesho yake tena amekuja kazini hapo amechelewa. Buchi akawa anamwambia uwezi ukawa unakuja kazini kila siku kwa kuchelewa, siwezi kukupa pesa, yani kulipe mshahara mkubwa alafu unakuja kuchelewa chelewa. Akaambia nisikilize basi, nisikilize kidogo ninavyoongea. Akaambia hapana, siwezi kusikiliza. Akaambia unajua kabisa ninapokaa kwetu ni mbali, nachukua mabasi matatu mpaka kufika hapa, na hapo nikienda kituoni asubuhi huwa hakuna magari kabisa, inanibidi nisubiri mpaka muda ambao magari yapo, na huo muda ambao magari yapo tayari jua nilikuwa lishachomoza, mafoleni manini, ndio maana nachelewa kufika. Mbona unakuwa hivyo Buchi? Akaambia nisikilize, nisikilize, kama ni hivyo basi kuanzia leo utakuwa unakaa nyumbani kwangu, utakuwa unakaa kwangu, nafikiri ndio utaweza kuwahi kazini asubuhi na ukafanya kazi zile ambazo zipo kwenye line kwa sasa. Akamwambia siwezi kukaa kwako, nakwambia hii ni oda, lazima utakuja kukaa kwangu. Wewe mama yako kama una shida sijui mama atajisikiaje ama atakuuliza sijui, wewe mwambie tu kwamba unakaa kwenye nyumba za kampuni, hiyo ni oda, lazima ukubali. So baada ya pale dada akawa amerudi nyumbani akamwambia bi mkubwa wake. Bi mkubwa hakuwa na neno, akawa anamwombea kabisa kwamba Mungu atakujalia huko unapoenda, unaenda kuanza maisha mapya na kila kitu kitakuwa sawa. Baadaye tunamwona dada ameingia ndani ya mjengo hapo na tayari sasa ameanza kuishi humo ndani. Siku hiyo hapo huyo Buchi amekuja hapo amemkuta dada anakula, kwanza akaanza kumdoea chakula chake, alafu kaambia leo nimetoka date na msichana fulani hivi, ni mzuri, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa, naweza nikaanzisha naye kitu yule, kwa sababu anaonekana kabisa kuwa yupo vizuri. Dada hakuwa na neno, kumwambia tu bana akutakie kila la heri, kama unaona unakufaa basi ni jambo zuri. Kwa undani kabisa sister alikuwa anampenda sana mshikaji, lakini kumwambia ndo ilikuwa mtihani. So baada ya pale maisha yakawa yameendelea, wanafanya kazi hapo pamoja. Dada alikuwa ni kichwa sana, yani namna ambavyo alikuwa anafikiria vitu ilikuwa ni extraordinary, yani alikuwa anafikiria kwa kikubwa sana tofauti na akili ya jamaa. Kwa hiyo tunamwona hapo huyo Buchi anazungumza na simu, anasema siwezi kufanya hivyo, kwa nini nifanye hivyo? Nisikilize, hapana bana, sio kweli. Nisikilize mimi ninachokuambia, hilo jambo unalowaza sio la kweli. Sasa huyo dada ambaye anazungumza naye kwenye simu alikuwa anamshtumu ama anamshuku Buchi kuwa anatembea na Ilhoma, yani ni mpenzi wake. Kwa akawa anamwambia sio kweli, lakini dada hataki kusikia kabisa na anamshuku na anamwambia kuanzia leo mimi na wewe naomba tuachane. Sasa hapo Ilhoma anakuja ananiambia nini kinaendelea? Akaambia huyu mwanamke anajua kwamba mimi natembea na yeye, kwa nini anafikiria hivi? Mbona sio jambo kabisa ambalo mimi nalifikiria kwenye kichwa changu. Sasa baada ya pale mshikaji akawa na mawazo sana. Kesho yake dada anaamka asubuhi anamkuta jamaa yupo zake hapo kwenye meza, anamwambia vipi, mbona mpaka sasa hujajiandaa uende kazini? Akamwambia bwana leo sijisikii kabisa kwenda kazini. Akamwambia lakini tuna mkutano muhimu sana, kikao na wawekezaji. Akasema hao wawekezaji unaweza ukawaenda, mimi siendi kokote. Dada akawa amechoka sana, akamwambia inabidi uchukulie vitu serious, babako unajua yupo proud sana na wewe, sasa mambo ambayo unayafanya sio mazuri. Akamwambia bwana babangu hapo unaingiaje? Achana kabisa na babangu, mimi nishakwambia kwamba siendi kazini, wewe niache, hii sio kampuni yenu, ni kampuni yetu sisi, kwa hiyo mimi ndo najua, wewe niache. Sasa usiku wa siku hiyo dada yupo zake ndani hapo, anasikia kuna mtu anagonga, ameenda anamkuta jamaa hapo amelewa. Akaambia wewe una shida gani? Umetoka kunywa mapombe saa hizi, nini kinakufanya uwe hivyo? Sasa yule dada ambaye ametoka kuachana naye siku chache zilizopita ndio ambaye amemfanya aingie kwenye hiyo hali, kwa sababu alikuwa anampenda sana na alidhania kwamba anaweza akaanzisha naye maisha, lakini tofauti imekuwa ni hivyo kwamba dada amemkataa na anamshuku kuwa anatembea na huyo Ilhoma. So imekuwa ni jambo baya sana kwake, amepata heartbreak. Akaambia kwa nini amefanya vile? Kwa nini ameniacha bila hata kunisikiliza? Angenisikiliza hata kidogo. Akaambia wewe tulia, kila kitu kitakuwa sawa, kama wewe umeondoka wanawake wapo wengi. So wakati unazungumza pale, jamaa akamwangalia dada alafu akamsogelea. Baada ya kumsogelea bwana akapiga vitu vya juisi ya maji, juisi ya maji ikanywa pale, mara ya kwanza, mara ya pili. Baada ya muda tunaona wapo kitandani, kuna jambo limefanyika, kitu kimepigwa sana. Sasa dada hapo ameamka, anasema nini kimetokea hapa jamani? Kajiangalia pale anajikuta uchi wa nyama, nyama kulumagia. Akaona hapa siwezi kukaa, nitamwangaliaje huyu mwanaume akija kuamka hapa na ameshanifunua jamani. So akachukua shuka lake pale akajifunika, huyo kaenda chumbani kwake. Yupo hapo ndani anafikiria, anasema jamani, nini kimetokea? Kwa nini nimejirahisisha vile? Kwa nitamwangaliaje huyu kesho akiamka? Mambo yapoje? So kesho yake hapo ofisini amempelekea faili, huku anajificha ficha. Akamwambia vipi, mbona upo hivyo? Akamwambia hamna kitu. Akamwambia vipi kuhusiana na ile document nyingine ambayo nilikupa? Akamwambia inaendelea vizuri, nimeifanyia kazi. Akamwambia ichukue kwa sababu sijaona kama inanipendeza, kaifanyie kazi tena. Dada baada ya kufika ofisini kwake anasema kwa nini anaigiza kama hakuna kitu ambacho kimetokea? Jamani, hii jambo linaniumiza sana mimi. Sasa siku hiyo hapo ndo yupo zake kitandani anazungumza na simu, anazungumza na mdogo wake Matilda. Akasikia mlango unagongwa, akaingia huyo mshikaji Bucha, akamwambia kwamba kama kuna uwezekano mimi na wewe naomba tuigize kuwa wachumba wakati baba yangu atakaporudi, kwa sababu ameniambia narudi mapema zaidi ya muda ambao walisema atakaa huko nje. Kwa hiyo nakuomba akirudi uigize kuwa mpenzi wangu, na mwisho wa siku mimi wakati huu naendelea kutafuta mpenzi mpya, kwa sababu mwanamke ambaye nilikuwa nadhania nitamtambulisha sio yule ambaye amekubali, imekuwa ni tofauti, tumeachana. Dada pale akamchukia sana, akamwambia ni ushanifunua alafu unakuja kuniambia niigize kuwa mchumba wako, kwani hujali kabisa kuhusu hisia zangu? Toka hapa, toka na kuchukia. Toka mtoa na nje pale, Akampiga na kibao shenzi. Mwisho wa siku kesho yake asubuhi hapo tunamwona dada anachukua begi lake anaondoka. Anaambia unaenda wapi sasa? Akamwambia naondoka, nafikiri imetosha. Akamwambia vipi kuhusu kazi? Akamwambia na kazi pia nimeacha. Mbona una overreact yani? Akamwambia na overreact baada ya kile ambacho tumefanya, nimekupa mwili wangu, toka hapa. Dada akaondoka zake. Amerudi nyumbani hapo ana mawazo, alimwambia bi mkubwa wake kwamba ameachishwa kazi. Mkubwa akawa anampetipeti, anajua mwanae kweli ameachishwa kazi, kumbe kuna mambo nje hapa nzia. Akaambia mwanangu pole sana, tangu umerudi uonekani kuwa wewe, be strong, kama ni swala ya kazi tutapata nyingine, hakuna shida, na kuapia mimi ni mama yako, mama yako mimi ni strong, nimekulea ukiwa kwenye mazingira magumu, umekuwa kama binti ambaye unajipambania mwenyewe, usikatishwe tamaa na mtu yoyote. Baada ya pale sasa dada akawa apokee kabisa simu za Buchi. Buchi akipiga simu anakata. Matilda anamuuliza nini kimetokea? Akaambia hamna kitu. Akaambia kwani amekubaka? Niambie amekubaka? Akaambia hapana, ameniambia kwamba niigize, yani aliniomba niigize kama mchumba wake pale baba yake atakapokuwa amerudi. Akaambia kama ni hivyo mbona sio wazo baya? Akaambia lakini shida sio hiyo, shida ni kwamba ameniuliza hivyo ama ameniomba hivyo wakati tayari ameshalala na mimi. Matilda baada ya kuambiwa vile akasema hey, yani yule mwanaume kweli ni mbaya, yani hafai kabisa, amefanya jambo baya kabisa. Sasa Buchi baada ya kuwa dada apokee simu akawa amekuja kule dukani ambako mama yake huyo Ilhoma alikuwa anafanya kazi. So amekuja hapa anazungumza na bi mkubwa, anacheka, anamwambia vipi, kila kitu kipo sawa? Kipo sawa. Akamwambia nataka nizungumze na mwanao. Akasema sawa, ngoja nimuite. So bi mkubwa akawa ameingia ndani hapo, akamwambia Ilhoma kwamba unaitwa. So akawa amekutana pale, akamwambia unataka nini? Akamwambia nakupigia simu, mbona upokei simu zangu? Akamwambia kwani wewe ni kiziwi? Nilishakwambia kwamba mimi na wewe biashara imeisha na sitaki tena kuja kazini, nimeacha kazi. Akamwambia huwezi kuacha kazi tu kizembe kiasi hicho. Akamwambia nimeacha kazi. Kumbuka kwamba mimi na wewe tuna makubaliano ya muda mrefu sana. Sasa tunarudishwa miaka 12 nyuma. Ni kwamba huyo dada pamoja na mshikaji walikutana wakati huyo dada alikuwa anauza mikate, biashara ambayo mama yake amekuwa akiifanya kwa muda mrefu. So kuna siku alipeleka mikate kwenye nyumba ya huyo mshikaji hapo ambako kipindi hiko ni kwao. Sasa alikuta jamaa anafanya mahesabu, alafu kuna hesabu alikuwa ameikosea. So dogo akawa amempa jibu, hiyo hesabu jibu lake ni hili. Jamaa akamwambia wewe umejuaje kama jibu lake ni hilo? Akamwambia najua tu. Lakini mshikaji akawa amebisha, yani Buchi akawa amembishia. Alivyoenda shule kesho yake ikatana out kwamba hilo jibu ambalo alimpa dogo ilikuwa ni la kweli. So tangu hapo urafiki ndo ukawa umeanza. Na kuna siku alimkuta anauza mikate asubuhi wakati yeye anaenda shule, akamuuliza vipi uendi shule? Akamwambia shule nimesimamishwa kwa sababu ya ada. So huyo Buchi akamsaidia Ilhoma kurudi shule na akamlipia ada yake. So akawa anamkumbusha kwamba unakumbuka kwamba nilikulipia ada, kwa hiyo mimi na wewe bado tuna deni. So baada ya kuambiwa vile, dada akamwambia kwamba kama ni hivyo nitafanya kazi nikulipe deni lako, kwa hiyo naomba usinisumbue tena, nitakulipa pesa zote ambazo unanidai, sitaki kabisa uwe karibu na mimi unisumbue, kwa hiyo naomba uniache kabisa, yani sitaki kabisa kuwa na wewe, nimepoteza muda mwingi sana, umekuwa ukinitumia, yani wewe unanitumia, sio kwamba unataka sio nifanye kazi nirudi kazini, najua ni kwa sababu gani unataka kunitumia alafu unidamu, hicho kitu siwezi kukubali kabisa. Baada ya pale dada akawa amemwacha mshikaji akaondoka zake. Mama anashangaa hawa ana shida gani? Sasa amerudi nyumbani huko Buchi, madokumenti yapo pale mengi, alafu sauti ya dada ikawa inamrudia kichwani, hawezi kufanya kazi yani kwa sababu kazi zote alikuwa anafanya alikuwa ni Ilhoma. So yupo pale hajui cha kufanya, akaputa ile makaratasi akasukumiza. Anaendelea kumpigia dada, dada apokei. Amerudi ofisini huku mambo yaeleweki, anamfokea huyo msaidizi wake, anaambia kwa nini hata wewe huwezi kufanya kazi jamani, eh? Toka bwana hapa, nitakuja nikufukuze kazi. Sasa baada ya muda dada aliomba sana kazi na hatimaye akawa amepata kwenye kampuni ambayo ilikuwa na uadui ama uhasama, ni washindani wakubwa na kampuni ya kina Buchi. So siku hiyo hapo anaenda ofisini, yupo njiani amekutana na Buchi hapo, akamwambia kwa hiyo wewe nasikia umepata kazi. Nimepata kazi, kinachokusumbua ni nini? Akamwambia kwa hiyo umeamua kabisa kufanya kazi yani kampuni ambayo ni adui zetu, baada ya kila kitu ambacho nimekufanyia wewe kwenye maisha yako umeamua kunisaliti kiasi hicho. Akaambia wewe kila siku nazungumza everything everything, nishakwambia kwamba hiyo vitu ambavyo umenifanyia nitakuja nikulipe. Kwa hiyo sitaki kabisa kusikia ukinizungumzia kwamba umenipa msaada, sijui umenipa nini, sitaki kabisa. Narudi nyumbani hapo, dada sasa ameanza kula vitu fulani, hatujui amekumbwa na nini hapo, anakula matango. Bi mkubwa anaambia naona unakula matango. Akaambia matango ni matamu sana. Mama akawa ameanza kupata wasiwasi, anaona kabisa kuna mabadiliko kwa mwanawe. Akamwambia mwanangu upo sawa kweli? Akaambia nipo sawa mama, hakuna shida yoyote. Baada ya muda tunamuona mzee baba yake Buchi amerudi kazini, amekutana na mwanawe hapo, akamwambia mwanangu nakushukuru sana, umeitunza kampuni vizuri na inaonesha kwamba kwa sasa upo tayari kabisa kumiliki na kuongoza hii kampuni. Nakutakia kila la heri, kwa sababu mimi sioni tena haja ya kufanya kazi, kwa sababu unaweza kuendo kila kitu kwa sasa. Tunarudi nyumbani, tunamuona Ilhoma yupo zake chooni hapo, ametoka kupima, amerudi ndani, ameshika kipimo kinaonesha kuwa na mimba, ni mjamzito. Anasema Mungu wangu, tafanyaje sasa mimi? Tunamuona hapo Buchi yupo nyumbani anakula chakula, chakula hakipiti yani. Baba ametoka hapo, anamwangalia mwanawe, anamwambia una shida gani wewe, mbona umekuwa hivyo? Kuna kitu gani ambacho kimetokea? Maana pia tangu nimetoka safari nimeingia humo ndani sijaona rafiki yako wowote, sijaona mwanamke yote ambaye amekutembelea. Niambie nini kimetokea, mbona Upo hivyo alafu sielewelewi. Akaambia baba, unajua bado unafikiria sana kuhusiana na swala la kufunga ndoa. Akamwambia kama ni swala ya kufunga ndoa mwanangu, mbona inakupa stress hivyo? Mzee akawa anacheka. Akaambia shida sio hiyo, shida ni kwamba nimepoteza mwanamke ambaye ni sahihi, niliyedhani kwamba sio sahihi, kwa hiyo nimempoteza na sijui nitafanyaje kuweza kumleta tena kwenye mikono yangu. Baadaye tunakuja hapo tunamuona Matilda yupo na dada yake Ilhoma. Ilhoma akawa amemwambia ukweli kwamba bwana, nimeenda kupima na nimejikuta ni mjamzito. So amekuwa na mawazo sana. Sasa wakati wanazungumza, mara ghafla akawa ameingia bi mkubwa. Baada ya kuingia akamwambia good evening ma, amempigia magoti pale kumsalimia. Mama amemwangalia Ilhoma akamwambia Ilhoma, wewe una mimba, umefanya nini mwanangu, umefanya nini? Ilhoma ikabidi aanguke chini ampigie magoti mama yake muombe msamaha. Akamwambia nimekulia kwa tabu, badala ya kwenda kufanya kazi, kuanzisha familia, kuja kunisaidia, unaenda kushika mimba ya nje ya ndoa. Mungu, nimekosea nini mimi? Hawa watoto nimekosea nini jamani? Mama akawa amelia sana hapa. Sasa baadaye Matilda amekaa na mama yake akawa anamwambia ukweli kwamba bwana, ile mimba ambayo dada anayo ni mimba ya Buchi, na kwa sababu tu amegombana, dada amegoma kabisa kumwambia ukweli. Akamwambia ni mimba ya Buchi alafu hajamwambia ukweli. Huyu mtoto ana shida gani? Baadaye tunamuona huyo Buchi ameingia hapo, amekuja kuwatembelea, wakamruhusu aingie ndani. Akawa ameingia. Wenyewe wanakaa tu chumba kimoja jamani. So baada ya kuingia, mama akawa anamuuliza umefuata nini hapa? Akamwambia nimekuja kuweka vitu sawa. Akamwambia umekuja kuweka vitu sawa? Mama, naomba unisamee sana, nimekosea najua, na nimejaribu kumwomba sana msamaha mwanao, lakini amekuwa hataki kabisa kunisikiliza. Lakini baada ya kukaa na yeye mbali muda mrefu, nimegundua kwamba ni mtu wa thamani sana kwangu. Kwa hiyo nimekuja hapo, unaweza kuongea naye anisikilize, at least asikie kile ambacho nataka nizungumze. Bi mkubwa akawa hajampa jibu la kueleweka pale, so mshikaji akawa ameondoka. Baadaye hapo tunamuona Ilhoma yupo na mdogo wake, kana anamuuliza hivi, niambie tumbo litokei kweli? Amba tumbo litokei bana, tumbo gani ambalo uko nalo? Yaani mimba ina mwezi mmoja tu tayari ushaanza kusema tumbo linatokea. Sasa baadaye huyo Matilda akawa amekula issue na mshikaji Buchi kwamba umwambie Ilhoma kuwa Buchi anaumwa. So baada ya hapo anajua tu ataenda nyumbani kwake kama anampenda, yani kama bado ana hisia na yeye ataenda nyumbani kwake kumwangalia, na kama hana hisia na yeye hatokwenda. Huyo Matilda akawa amefanya kila kitu ambacho alitakiwa kufanya, akamwambia Ilhoma kwamba Buchi yupo kwenye hali mbaya sana, anaumwa na ameomba uende ukamuone. So baadaye Matilda kama amempigia simu Buchi kumwambia kwamba tunakuja, amekubali kuja. So jamaa akawa amejika kitandani pale, jifanya yupo hoi sana. Ameingia hapo Ilhoma haraka, anaambia nimesikia unaumwa, nini kinaendelea? Akaambia yeye naumwa, naumwa sana. Akaambia unaumwa nini? Naumwa kwenye moyo wangu. Moyo wako umefanyaje? Umepata hii attack au umekuaje? Yaani shambulio la moyo. Akaambia hapana, moyo wangu unaumia sana baada ya kuwa mbali na wewe, yaani sielewi kabisa nini kinaendelea. Dada akaambia wewe kumbe mpuuzi. Akawa anataka kuondoka pale, shikaji akamshika mkono akamwambia nisamee sana, nakuomba unisamee, nilikuwa sijui ninachokifanya, lakini sasa nimejua kwamba wewe ndio mwanamke ambaye unanifaa, mwanamke ndoto zangu, nikikukosa wewe kila kitu kitaharibika. Sasa dada akasema wewe unaongea hivyo kwa sababu unanitaka mimi au kwa sababu ya huyu mtoto ambaye yupo kwenye tumbo langu? Akamwambia mtoto? Mtoto gani? Akamwambia mimi nina mimba yako Buchi. Jamaa akasema una mimba yangu? Akanyanyuka pale akamshika tumbo akamwambia nisamee sana, sikujua kabisa, yani sikujua kabisa, naomba unisamee. Wakakumbatiana pale. So dada akawa ametoa msamaha kwa mshikaji Buchi na kila kitu kianze upya. Wanatoka pale wanafurahi. Walipokutana na Matilda hapo, Matilda akawa anauliza vipi, kila kitu kimeenda sawa? Akaambia kila kitu kimeenda sawa, nakushukuru sana. Akaambia usijali boss, usijali. Akaambia wewe unamuita boss vipi? Akaambia sikukwambia nimepata kazi kwenye kampuni ya Buchi hapo. Akasema kwa hiyo wewe umeniuza, umemuuza dada yako kwa ajili ya ahadi ya kazi. Wewe mtoto mpuuzi sana. So ilikuwa ni furaha tu pale, kila kitu kimerudi kama kilivyokuwa. Amerudi nyumbani, bi mkubwa akapiga maombi sana upako, asharaga baraka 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 shika, nawaombea nawaombea, nafungua nafungua. So likapigwa maombi ya ajabu sana pale, na ilikuwa ni ya Buchi pamoja na dada pale. Mama alikuwa anatoa baraka zake. Baadaye pia Buchi ikabidi amchukue dada ampeleke kwa baba yake amtambulishe. Baada ya kumtambulisha pale akamwambia, wewe ndo ambaye niliambiwa, mwanangu ameniambia vitu vingi sana kuhusu wewe, na ni jambo zuri kwa sababu umequalify vigezo ambavyo unavihitaji, yani ni beauty with brain, upo mrembo lakini pia una akili sana, so ni jambo zuri sana. Akamwambia baba, yani huyu vitu vyote vile ambavyo ulikuwa unanisifia kwamba sijui nimevifanya, brain yake imehusika kwa 80%. Baada ya miezi kadhaa baadaye tunaona dada yetu hapo Ilhoma tumbo limekuwa kubwa sasa, ametoka kliniki pamoja na Buchi, anatembea hivi kama anataka kutaga. Akamwambia inabidi unibebe bwana, so nakuja tu unanisindikiza sindikiza. Akamwambia wewe kwa mwili wako mimi siwezi kubeba, alafu una tumbo hilo. Akamwambia kwa hiyo gym unaenda kufanya nini? Kila siku unaenda gym alafu kunibeba uwezi. Dada akawa anasema jamani, tumbo kama linataka kuniuma, tumbo tumbo. Jamaa akanambia vipi, unaumwa? Acha nikuchukue nipeleke hospitali. Dada baadaye akaanza kucheka, akamwambia nakutania bana. Akamwambia Hii sio utani, sio utani. So baadaye pia akawa amekaa kwenye kiti pale, dada akawa anagiza tena kuumwa tumbo. Tumbo jamani, tumbo. Anaambia tupeleke, nikupeleke hospitali. Dada akaanza kucheka tena. So ilikuwa ni utani tu. Penzi shata shata, penzi nazi kilo moja. Na baadaye pale dada alikuja kuolewa na mshikaji na maisha mengine akawa ameendelea na mtoto akazaliwa. Wakati tunaelekea kumalizia, nikumbushe kwamba bwana, nauza riwaya kwa bei rahisi sana. So wewe shabiki yangu unaweza kupata riwaya yako kupiga namba ya simu ambayo unaiona kwenye screen au kunitumia message WhatsApp. So nakuuzia kwa soft copy, bei rahisi mno. Kipindi hiki ukiwa bored unaweza ukawa umechukua riwaya pale unasoma soma kidogo. Dada wa kazi wale ambao wanataka ku refresh mind, niungisheni jamani, riwaya ni kwa bei rahisi sana. So mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri wezavyo.